Kuna vitu ambavyo ukikaa ukivifikiria unaweza ukasema kwamba haviwezekani kulingana na jamii ambayo tumekulia, jamii ambayo tumeishi nayo kwa muda mrefu. Tukiongelea jamii yetu ya Tanzania, nikikwambia kwamba inawezekana kuendesha maisha yetu bila kugusa cash hata kwa muda wa mwaka mzima, kwamba utanunua vitu, utalipia kila huduma unayohitaji, lakini hautokuja kugusa ile hela ambayo ni cash, yani kwamba 10,000 kugusa 10,000 ya note hautaweza kufanya hivyo, yani hautakuwa na haja ya kufanya hivyo. Itakuwa ni kama ndoto hivi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kuna nchi ambazo tayari wameweza. Ukiangalia USA, ndani ya USA katika mji wa San Francisco, Amazon walianzisha duka ambalo waliita Amazon Go. Duka hili ufanyaji kazi wake ni kwamba mtu unaingia kwenye lile duka ukiwa na application ya Amazon kwenye simu yako. Utaingia kwenye lile duka, utanunua vitu na utachukua vitu unavyohitaji. Ukishachukua moja kwa moja utasimama na utafunga vitu vyako kwenye mfuko na kutoka katika hilo duka. Unapotoka hautakutana na kashia kwamba unalipia zile bidhaa, lakini pesa itakatwa kwenye application. Ukienda upande wa China, wao pia wana mfumo wa kulipia ambao wao ukishachukua vitu unaenda kusimama mbele ya mashine, kisha itascan jicho lako. Ikisha scan jicho lako inakata pesa kutoka kwenye bank account yako, au kama ni mobile money kama hizi M-Pesa, basi watakata kutoka huko. Sasa hizi ni jamii mbili ambazo zinaelekea kwenda cashless. Of course Marekani walikuwa wameanza kutumia credit cards muda mrefu, kwa cash ilikuwa kidogo washaacha kutumia cash, na hata kuna sehemu ukienda ukitaka kulipia kwa cash wanakuwa wana maswali mengi kwamba kwa nini unataka ulipie kwa cash, unataka ufanye uhalifu gani, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa hizi jamii za wenzetu tayari walishaacha kutumia cash, ambazo sisi bado tunatumia mpaka leo na tunaona kama ni ngumu kuachana nazo. Kuna habari ambayo nimeiona ambayo ndio imefanya niongelee hichi kitu. Ni habari ya Kenya, imepostiwa na hawa watu wanaitwa kenyans.co.ke. Katika hii habari wanasema, headline inasema Kenyans will transact using their iris and fingerprint by December. Hiyo ni quote ambao amesema Rais William Ruto wa Kenya kwamba Wakenya kuanzia kufikia Disemba mwaka huu wataweza kufanya miamala kwa kuscan tu macho yao na au fingerprints. Kwa hivyo ni lengo la kwamba wataenda cashless nadhani. Oh, ukisoma zaidi ile quotation, President Ruto alikuwa anasema kwamba kufikia Disemba wataanzisha digital identity, utambulisho wa kidijitali ambao kila Mkenya hatohitaji tena kubeba karatasi kama utambulisho wake, yani kubeba kitambulisho, let's say kitambulisho cha NIDA kama utambulisho wako. Anachotaka ni kwamba Wakenya waweze kutambulika digitally kwa kutumia fingerprints zao au iris, kwa kuwa kila mtu ana pattern ya kwake peke yake katika upande wa macho na upande wa fingerprints. Kwa hivyo hii itakuwa ni njia rahisi ya wao kuweza kufanya transactions. Hautahitaji kubeba tena cash. Utakuwa unapoenda tu ukihitaji kulipia, hauna haja ya kuanza kusema nimesahau simu yangu, nimesahau kadi yangu ya benki. Hapana. Utakuwa unaenda tu unasimama mbele ya mashine, itascan jicho lako, kisha unakuwa umelipia, as long as tu kwamba pesa ipo katika akaunti yako. Kwa hivyo hii nadhani ni kitu cha kumpongeza sana Mheshimiwa William Ruto kwa kufikia hatua hii. Kenya wanaelekea katika njia nzuri sana upande wa teknolojia.